ITV ilifika katika kituo kikuu cha reli mjini Dodoma na kushuhudia abiria hao wakiwa katika hali ya taharuki, ambapo uongozi wa TRL makao makuu ulilazimika kutoa pesa kiasi cha shilingi 2500 kwa kila abiria aliyekuwa na tiketi na kitambulisho kwa ajili ya kujikimu kwa chakula cha mchana, hali iliyozua kizaazaa kufuatia baadhi ya abiria na watoto wadogo kukosa tiketi na kitambulisho. Safari hiyo iliyoanza Jumapili iliyopita katika mikoa ya Mwanza na Kigoma, huku abiria wakiwa na matarajio makubwa ya kuwasili jijini Dar es Salaam Jumanne hii, licha ya kusimama mara kwa mara katika vituo mbalimbali kabla ya kufika mjini Dodoma. Abiria wamejikuta wakikwama katika kituo hiki ikiwa si chini ya majuma matatu tangu tukio kama hili kutokea katika eneo hilo ambalo linaonekana kuwa sugu kwa wasafiri wa njia ya reli ya kati, hasa katika kipindi hichi cha mvua.
Yaani tumepata matatizo makubwa kwa sababu tumetoka Kigoma, tumefika Usinge, nani ya gari likawa mbovu, tukabidi tukalala Usinge, tumeingia tena Tabora asubuhi leo, unaona. Kwa hiyo si matatizo tumepata makubwa sana.
Tunatangaziwa kwamba tatizo Godegoge, kuanzia Godegoge kwenda mbele kule, sijui reli na matatizo, sijui imejaa maji, hatuna uhakika wa hilo. Na tunaambiwa inawezekana tukaondoka saa 1.
Lakini tumefika hapo, tumeambiwa kwamba treni itaondoka saa 12, lakini bado kuna majibu mawili, wanasema kwamba yani haieleweki tuondoke muda huo ama kesho yake. Bali wataalamu wanasema kwamba mbele huko kuna vyanzo vya maji, reli imejaa maji.
Kwa upande wake, meneja wa kituo cha reli ya Dodoma Celsius Roman amezungumzia tukio hilo na kueleza kuwa mvua kubwa iliyonyesha kwa muda wa siku mbili imesababisha tuta la reli katika eneo hilo kusombwa na maji, ambapo mafundi wa shirika hilo wako katika eneo la tukio kurekebisha, na muda wote abiria hao wataendelea na safari yao.
Jana usiku kucha zimesomba tuta la reli yetu, lakini bahati nzuri mafundi toka jana usiku wako site wanashughulikia, na tunategemea saa 12 jioni tutaiondoa hapa abiria. Kwa hiyo kusema abiria wamekaa hapa leo siku ya tatu sio kweli. Abiria imeingia Dodoma saa 5:30.
Mtazamaji wa ITV, ni katika kituo kikuu cha treni cha mkoa wa Dodoma, ambapo treni ya abiria ilikuwa ikitoka Kigoma kwenda jijini Dar es Salaam imekwama hapa, huku abiria wasijui hatima yao ni nini katika eneo hili. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, George Mbara, ITV.